Ijazie nuri Ilahi Rabbuka, izidi nawiri ulitafaidika.
Bismillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kimetujia kisa hapa na tukapenda tukufikieni. Kaja mtu mmoja anatuuliza, anasema tunataka tusimamishe ukhalifa, khilafa. Si tukamwambia jambo zuri na inatakiwa tusimamishe, lakini hebu aqimil khilafa ad-diniya ala nafsika awala, hebu simamisha ukhalifa wa kidini katika nafsi yako. Akasema vipi? Kaambia naam, Allah subhanahu jalla jalalu kasema thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim, tumekufanyeni kuwa ni makhalifa katika ardhi baada yao, linandhura kaifa ta'maluna, ili tutazame nini mnafanya. Kamuuliza nini unafanya we? Tazama, mbona hatuoni kwamba unafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hatuoni ndevu katika kidevu chako. Tukasema he, kuna nini? Mbona bwana Mtume alizifuga? Tukamtazama tukaona suruali zake zinaburura, tukamuuliza mbona hatuoni hata madhari ufanani na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tukamwambia ala alaqali, ikiwa umeshindwa kuyafuata haya machache ambayo ni madhahir na hakuna anayekulazimisha kuyatoa na kuto kuyafanya, unashindwaje wewe na utawezaje wewe kusimamisha khilafa kubwa katika umma, eti wewe ukawa ndio sahibul amri wa nahi? Ndugu yangu, ukitaka kweli dini ya Mungu isimame, hebu isimamishe kwanza katika nafsi yako. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anaijua sana nafsi yake kuliko anavyomjua mwingine. Tusidanganyane, anza na nafsi yako na anza na nafsi yangu, mkono kwa mkono, nafsi kwa nafsi, jino kwa jino, pamoja na dini ya Allah. Faidika na mawaidha. Barakallahu.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa.